Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tarehe ya 17 mwezi wa 10 mwaka 2019, ikiwa ni siku ya 290 toka tulipouanza mwaka 2019, na tumesaliwa na siku 75 tu kuweza kuumaliza mwaka 2019. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuweza kuzifikisha siku hizi 290, kwani si haba, ni nyingi kwa uwezo wetu na ni chache kwa uwezo wake. Ameweza kufanikisha tukaweza kuzikamilisha, na tumuombe basi Mwenyezi Mungu atujalie heri tuweze kumaliza siku hizo 75 zilizosalia ili tukaweze kuona mwaka 2019. Alhamisi fulani hivi hali ya hewa inaruhusu. Hali ya hewa kwa Tanzania leo ni hali ya mvua mvua. Tumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa neema hii nyingine ambayo anazidi kutupatia. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Mimi naitwa Tuma the Golden Voice. Nimerejea hapa tena kuja kukufahamisha kuhusiana na story ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumekuwepo na uvumi ambao umezuka kwamba Maulid Baraka wa Kitenge, mtangazaji nguli wa habari za kimichezo, kwamba amehama katika kituo chake alichokuwa kikifanyia kazi cha EFM na kuweza kuhamia katika kituo cha msanii mkubwa wa muziki kutoka hapa nchini Tanzania, na kuwa anazungumzia Wasafi FM kwa Diamond Platnumz. Stories zimekuwa nyingi sana katika mitandao, huyu anazungumza lake, huyu anazungumza hili. Sasa watu wakawa wanajiuliza, ni kweli Chumvi amehama EFM na kuhamia Wasafi? Sababu ni nini? Wengine wakawa wanasema Chumvi amefukuzwa kwa sababu jina lake kamili linaitwa Maulid Baraka wa Kitenge, tunamfahamu kama Chumvi. Wengine wakawa wanasema Chumvi amefukuzwa, wengine wakasema Chumvi ametofautiana na Majizo, wengine wakasema ni biashara tu, kama ambavyo unajua ni yule anakuwa ni kama vile mfanyabiashara, mtangazaji ni kama mfanyabiashara, anaenda pale ambapo anaona kuna maslahi zaidi. Stories zimekuwa nyingi sana, ukweli uko wapi? Mimi nimerejea hapa kuja kukuletea ukweli, na ni kweli kabisa Maulid Baraka wa Kitenge amehama EFM na kuhamia Wasafi FM kwa mujibu wa gazeti la leo la Sport Extra ambalo limetoka leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2019. Wameweza kuthibitisha taarifa hiyo na kusema ni kweli Maulid Baraka wa Kitenge amehama EFM na kuhamia Wasafi FM. Na kwa mujibu wa gazeti hilo waliweza kuzungumza na Chumvi mwenyewe akaweza kuwathibitishia akasema ni kweli nimeondoka EFM lakini nimehamia Wasafi FM, na ndipo huku ambapo nitakuwa nikipatia ugali wangu kwa sasa hivi, na nitafanya kazi na nitafanya kipindi ambacho amesema kitakuwa kinaitwa Sport Arena ambacho kitaanza Jumatatu ya tarehe 21 mwezi huu wa 10 mwaka 2019 pale Wasafi FM. Taarifa hii imekuja kuwa shock, watu wengi wamekuwa shocked na kusema kwamba Maulid huyu ambaye tulikuwa tukimfahamu akisoma magazeti kwa machachari kweli kweli, na hata kuna siku aliwahi kusoma gazeti akamzungumzia Diamond Platnumz baada ya kuonekana Diamond hajaweza kufika katika msiba wa Ruge. Kuna magazeti baadhi aliweza kuandika taarifa fulani hivyo akasema kwamba Diamond, kama tunaweza kutumia ile lugha ambayo ilitumika kujimwambafai, kama vile Diamond amejimwambafai, akaisoma ile taarifa ili trend sana, watu wakasema kweli Diamond anadharau Diamond sijui nini na nini, na vile Maulid ambavyo anajisauti fulani hivi alafu ana usomaji wake wa tofauti wa magazeti, aliinogesha sana ile taarifa. Kwa hiyo ilivyosambaa katika mitandao watu wakasema kwamba Maulid Kitenge ampiga dongo Diamond Platnumz, sasa leo anaenda kuwa bosi wake. Hichi ndicho ambacho watu kilikuwa kikiwachanganya na watu wakawa wanajifikiria, wanasema inawezekanaje mtu ambaye alikuwa akimpiga madongo leo anaenda kuwa bosi wako? Watu wengi wamezungumza kwa namna ya tofauti sana, lakini tukirejea, yeye ni mwanahabari, yeye anasoma kile kilichoandikwa katika gazeti. Sasa kama muhariri wa gazeti ndiye aliyesema, sijui yeye alifuata kile ambacho kimeandikwa na muhariri, lakini alizidisha manjonjo pia. Unajua ni mtu ambaye ana manjonjo yake. Taarifa hii imeweza kuchanganya watu wengi kule katika mitandao mbalimbali ya kijamii, haswa zaidi baada ya kumuona nafasi ambayo alikuwa akifanya yeye kazi imechukuliwa na Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, ambaye pia kama unafahamu ndiye mchumba wa mkurugenzi wa EFM Mr. Francis Caesar maarufu kama Majizo. Sehemu katika ile segment ambayo alikuwa akifanya Chumvi inaitwa Tunanyamvua na Kunyumbulisha, alionekana sasa hivi anafanya Elizabeth Michael Lulu. Amefanya jana tarehe 16, lakini amefanya leo. Utofauti wa Lulu ambao watu wengi tulikuwa tunahoji, watu wakasema hapana, hawezi kuwa Lulu bwana, Lulu ameenda tu. Unajua wale ni watu ambao huwa wabunifu, wana Ubunifu wao. Kuna ile video ambayo imetrend katika mitandao inasema upepo wa kisulisuli kupitia. Kwa hiyo wao walitengeneza ile video wakasema kwamba upepo wa kisulisuli umempitia Lulu kumtoa nyumbani kumpeleka kwenye joto la asubuhi kwenda kunyamvua na kunyumbulisha magazeti. Kwa watu wakasema ile ni kama kitu imetengenezwa tu, lakini sasa kumbe ndo hivyo, Lulu ameenda kuchukua nafasi ya Chumvi pale EFM. Sasa wacha nikupatie taarifa namna ambavyo imeandikwa na namna ambavyo imeelezewa na gazeti la Sport Extra ambalo limetoka siku ya leo, siku ya Alhamisi tarehe 17. Linasema kwamba ni la Alhamis tarehe 17 mpaka tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2019. Katika gazeti hili niko nalo hapa limeandika kwamba Kitenge nimetua rasmi Wasafi FM. Wacha nikusomee kilichoandikwa na taarifa hii imeandikwa na mwandishi ambaye anakwenda kwa jina la Abdul Ghafal Ali, ndiye aliandika taarifa hii, na imeandikwa kwamba taarifa inasema kwamba mtangazaji maarufu wa habari za michezo Tanzania Maulid Kitenge kwenye mabano Chumvi ameweka wazi kuwa ameachana kituo cha redio cha EFM na kujiunga na Wasafi FM inayomilikiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Maulid Kitenge alikuwa mtangazaji wa EFM tangu mwaka 2015 akiwa kama mkuu wa idara ya vipindi vya michezo, huku akitangaza vipindi vya michezo vya Sport Headquarter na eSport pamoja na kusoma magazeti kwenye kipindi cha Joto la Asubuhi ndani ya EFM iliyoko Kawe Beach jijini Dar es Salaam. Katika kile kilichoelezwa kuwa ni surprise kwa mashabiki, jana EFM walimtambulisha msanii Elizabeth Michael kwenye mabano Lulu asubuhi kama mbadala wa Kitenge na kuibua gumzo. Sport Extra lilikuwa la kwanza kufichua issue ya Diamond Platnumz kumalizana na Kitenge wiki kadhaa zilizopita walipokutana nchini Marekani kwenye dili zao. Kitenge ameliambia Sport Extra jana kwamba ni kweli ameachana EFM juzi Jumanne na amejiunga rasmi na Wasafi FM ambapo atakuwa kikiongoza kipindi cha michezo cha Sport Arena. Kitenge ambaye amewahi kung'ara na Radio 1 aliongeza kuwa kipindi hicho kitaanza Jumatatu ijayo na kitakuwa kikiruka hewani kuanzia saa 2 hadi saa 5 asubuhi. Wakaweka mabano yale ambayo aliwaeleza Kitenge na wakanukuu kwa kuandika hivi: ni kweli nimeachana na EFM na nimehamia Wasafi FM ambapo kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo nitakuwa ninafanya kipindi cha Sport Arena ambacho kitakuwa hewani kuanzia saa 2 hadi saa 5 asubuhi, lakini pia nitakuwa nasoma magazeti kwenye kipindi cha saa 1:30. Katika kipindi hicho nitakuwa na Yusufu Mkule na Mwanaidi Suleiman ambao nilikuwa nikifanya nao kazi EFM. Pia nitakuwa na watangazaji wengine kama Edo Kumwembe na Ahmed Abdallah. Baada ya wiki moja nitakuwa natangaza kipindi kingine cha michezo kitakachoanza saa 1 usiku, alisema Kitenge ambaye pia ni mchambuzi wa gazeti la Champion Ijumaa. Mwisho wa kunukuu kilichoandikwa katika gazeti la Sport Extra lililotoka Alhamisi ya leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2019. Kwa hiyo ule uvumi ambao ulikuwa ukiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakisema kwamba mtakuwa mnadanganya, itakuwa ni uongo, haiwezekani Maulid Kitenge almaarufu kama Chumvi atoke EFM kwa Mr. Francis Caesar almaarufu kama Majizo ambaye ni bosi mkubwa, bosi ambaye walikuwa wakipatana walikuwa kama washikaji, na aweze kuhamia kwa Diamond Platnumz ambaye alikuwa akimpiga madongo. Lakini Sport Extra limethibitisha na wamenukuu kile ambacho walielezwa na Maulid Kitenge kwamba kweli amehama, na mimi nimenukuu kilichoandikwa na gazeti la Sport Extra, si kwamba ni maneno ya Fatma. Hichi ndicho ambacho kimeandikwa na gazeti hilo. Nikasema si mbaya, kwa sababu katika mitandao mbalimbali ya kijamii watu wamekuwa wakilizungumza hili jambo, basi nayo kupitia YouTube channel yetu uweze kupata kinaga ubaga kile ambacho kinaendelea. Uandishi wa habari ni kazi kama kazi zingine, utangazaji ni kazi kama kazi zingine. So, ni pati ya kitu ambacho ni tuseme somo ni uandishi wa habari, na mtu hawagi mtangazaji, anakuaga ni journalist ambaye ni mwandishi kwa ujumla, ila ndo mwandishi anaweza kajigawa kwenye uandikaji wa magazeti, huyu akaenda kwenye kuwa mtangazaji wa radio au mtangazaji wa TV. Ni biashara kama biashara zingine, ni kazi kama kazi zingine. Unapomuona leo mtu yupo sehemu A na kesho kamsikia sehemu B, si kwamba kuna chuki kati yao, ila yule wa sehemu B alikuuliza unalipwa shingapi, ukasema nalipwa 700,000, akwambia mimi nitakulipa 1.5 milioni. Ni nani asiyependa pesa? Ni nani asiyependa kingi zaidi? Tuambiane ukweli, hakuna asiyependa kingi, kila mtu anapenda kingi. Leo hii unakuja unamwambia mtu fulani mimi nakutoa Sehemu fulani na kutoa Radio B na kupeleka Radio C na Radio B unalipwa shilingi, sema mimi nalipwa shilingi kadhaa. Na hata katika maisha yetu media personality tuna hiyo kitu sana. Unaulizwa pale unalipwa shilingi ngapi? Hata kama unalipwa laki, lazima utaweka dau kubwa, utasema mimi nalipwa 300,000, afu ndo yeye utampandia dau, unalipwa 300,000, basi mimi nitakulipa 500,000. Inshallah, alhamdulillah, ugali unakuwa umeongezeka nyumbani, watoto wanacheka vizuri. Kwa hiyo unaondoka ile sehemu Radio B, unaendelea unaelekea Radio C. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana kwa watangazaji kuona vitu kama hivi. Kumwona Maulid anaondoka EFM na kuelekea Wasafi, nisema tu ni kwa sababu ni Wasafi ndio maana watu wakashtuka. Na ukifikiria amewahi kuwa akimzungumza hivyo Diamond Platnumz, kwa mujibu wa watu wanasema, na kuna kile kiklip chake alikuwa akisoma gazeti akasema Diamond alivyoingia msibani vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakawa wanahusisha na kusema kama alifanya vile ataweza kweli kuwa chini ya Diamond ambaye atakuwa ni MD. Lakini tuende mbele turudi nyuma. Diamond ni owner, ni founder na owner. Kuna uongozi, kuna watu ambao wanaisimamia redio. Kwa hiyo si tatizo kama kuna watu ambao wanaisimamia redio, hata kama angekuwa wamewahi kutofautiana. Inapokuja swala la kazi au swala la biashara, ni lazima tu watu watafanya kazi, tutaweka tofauti zetu pembeni. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Maulid Baraka wa Kitenge, yeye bado hajathibitisha chochote, lakini kupitia gazeti hilo ndio kama ambavyo nimekuambia wamethibitisha hivyo. Na Maulid hayupo Tanzania kwa sasa hivi, yupo nje, na ndio maana hata watu walipokuwa wakisema kwamba Lulu ndiye ameenda kuwa mbadala wake, watu wakasema hapana, si unajua Maulid waga ni mtu wa kusafiri safiri, kwa sababu anafanya kazi pia na Super Sports ambayo wanakwenda kutangaza michezo kwa Kiswahili, matangazo ya mpira huko nje. Watu wakasema kwamba atakuwa labda kwa sababu tu hayupo, alafu na hii issue ya kutrend kwa upepo wa kisulisuli ndio imempeleka huko, lakini kiukweli hayupo Tanzania. Na nimeona posti yake ya mwisho ameposti akiwa na mchezaji wa zamani wa timu ya Manchester United muda mfupi uliopita, ameposti katika ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia Kitenge Maulid, na hapa chini katika biography yake, hapo juu katika biography yake wameandika kwamba Maulid Kitenge, ambao ndio jina lake kamili, anaitwa Maulid Baraka Kitenge. Pale ule wasifu wake tunasema andika ni public figure, head of sports, EFM Radio 93.7 Dar es Salaam, Tanzania. Akaweka pale Snapchat anatumia Maulid Kitenge, Twitter @mshambuliaji, akawa ameweka pale, akimaanisha hiyo ndo biography yake inavyosoma hivyo, kwa sababu alikuwa ndiye head of sports, yani ndiye mkuu wa vipindi vya michezo pale EFM alivyokuwa. Sasa sijajua kama na kule Wasafi ataenda kuwa ndiye head of sport Wasafi FM. Inabadilika tu kutoka 93.7 inaenda kuwa 88.9. Vitu kama hivyo huwa vinatokea. Kwa hiyo ni kawaida sana, ni kawaida sana. Ndio maana utamsikia wengi wamehama. Huyu huyu Kitenge hakuanzia EFM, twende na ukweli. Hata kwa mujibu wa gazeti la Sport Extra umesikia linasema kwamba alianzia Radio 1. Ni kweli alianzia Radio 1, amefanya kazi na Radio 1 huko kwa muda wa miaka kadhaa, lakini ilipoanzishwa EFM wakamchukua, na sio yeye peke yake. Kuna mtu pale kwao kama Gerard Hando. Gerard Hando amewahi kukaa Clouds na ndio ilikuwa nyumbani kwao, amefanya kazi na Clouds, akaja akaondoka akaenda EFM. Lakini kuna mtu kama Gardner Jiabash. Gardner pia amefanya kazi na Clouds, kuna muda akatoka akaenda EFM, akatoka EFM akarudi tena Clouds ambapo ndipo alipo sasa hivi. Kwa hiyo kwa mtangazaji ni jambo la kawaida sana. Sema ndio vile watu imewashtua kuona anaenda kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye hakauki midomoni mwa watu, ni msanii pia. Watu wengine wanahusisha, wanasema mtu kama Kitenge ameanza kazi, ana labda Diamond aliwahi kukupishana nayo pale katika gate la IPP, waka kama ile dogo unaleta nini bwana? Ah bro, mimi naleta CD hapa na wimbo wangu bwana, nataka mnicheze. Ah dogo, sijui hivi na hivi, unajua vitu kama hivi. Kwa hiyo ndio maana watu wamekuwa wakishangaa sana, afu leo mtu kama yule anakuja kuwa bosi wake. Ni jambo la kawaida sana jamani. Pesa ni kitu kingine, unajua pesa ni kitu kingine. Kuna muda mwingine watu hawaangalii ni nani bosi, ni nani nani, mtu anaangalia maslahi yake, kwa sababu huyo Diamond sio atakayekuwa anaenda kumshurutisha au atakayekuwa labda ndiye anamkalia pale mbele kwenye mic, hata kaa kufanya kazi yake kama ilivyo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana, ni jambo ambalo lisingewafanya watu wakashangaa, ingawa watu wameshangaa kiukweli. Mimi nikasema si ndo mnanitaga mbea wenu, nikasema kwa nini nisiwaletee story kamili, nisiwaletee taarifa yenye ukweli. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kukupatia ukweli, na ndio kwa mujibu wa gazeti la Sport Extra la leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2019 limeweza kuthibitisha hivyo. Amemention baadhi ya watu ambao ataenda nao katika hicho, atakuwa akifanya nao kazi katika hicho kipindi cha Sport Arena. Miongoni mwao amemention Yusuf Mkule ambaye alikuwa ni mtangazaji wa EFM, lakini pia amemention Mwanaidi Suleiman, anafahamika kwa jina la Binti Suleiman katika Instagram page yake, anajiita Shombo, anasema yeye ni kiungo mkata, anajiita kiungo mkata Shombo kama umekuwa ukimfuatilia. Ni miongoni mwa watangazaji wa vipindi vya michezo wa kike ambao wanafanya vizuri sana. Mwanaidi Suleimani yeye pia hajaanzia EFM, alikuwa akifanya kazi na Radio 5 ya Arusha, akatoka Arusha akaenda East Africa Television, akanafanya kazi pale, akanafanya kazi katika kipindi cha michezo cha East Africa Radio. Baada ya pale ndo EFM wakampenda wakamchukua. Alikuwa na ukaribu mkubwa sana binti mmoja anaitwa Tunu Hassan Shenkuu.
Kome ambaye pia ni kiungo mchezeshaji kutoka pale EFM, na sasa wameondoka na Binti Suleiman, alafu EFM wameachiwa kiungo mchezeshaji Tunu Hassan Shenkome. Lakini pia amemmention mtu kama Edo Kumwembe. Definitely Edo ni the best kwenye vipindi vya michezo, tunamfahamu hivyo. Kwa Tanzania Edo alikuwa ameshaacha kufanya kazi na baadhi ya radio, alikuwa amebakia tu kufanya kile kipindi kimoja kilikuwepo East Africa Television cha michezo, alikuwa akionekana salama kama unakumbuka. Lakini pia anafanya kazi na Mauri pamoja katika Super Sport huko nje, wamekuwa wakichambua michezo kwa lugha ya Kiswahili huko nje. Lakini pia amemmention kaka mmoja anaitwa Ahmed Abdallah. Ahmed Abdallah juzi nimeona wafanyakazi wenzake wamemuaga wiki iliyopita. Ahmed Abdallah alikuwa ni mtangazaji wa Azam TV. Kama umekuwa ukifuatilia kipindi cha Mshike Mshike Viwanjani cha Azam TV utakuwa umemuona, lakini pia alikuwa akiweza kuwa mtangazaji wa vile vipindi vya mipira. Hakuwa yeye kama vile komenta ambaye unamuona kule unamsikia sauti kama vile walivyo kina Baraka Mpenja, walivyo kina Alwatan Ngonda. Hapana, yeye alikuwa anakaa studio na wale wachambuzi kama umekuwa ukimfuatilia, anaitwa Ahmed Abdallah. Yeye pia tuliona baadhi ya watangazaji wenzake wa EF, baadhi ya wafanyakazi wenzake wa Azam TV walimuaga. Watu wakanajiuliza Ahmed anaenda wapi? Kwa sababu walikuwa wanamuaga wanasema unaenda Mbezi tu hapo bwana, na wewe naye tutakuwa tunaonana, tunakutakia kila la heri bwana, tutakumisi sana uwepo wako kazini nini na nini, vitu kama hivyo. Wafanyakazi wakawa wanamuaga vile, wakafanya kama na party fulani vya kumuaga Ahmed Abdallah, lakini tukawa tunaona caption zao zinasema Mbezi karibu tu hapo tutaonana. Sasa hii Mbezi karibu tu hapo tutaonana, watu wakawa wanajua sema Siara atakuwa anaenda nje. Sisi unafahamu kwamba ofisi za Wasafi TV zipo, ofisi za Wasafi Limited ziko Mbezi. Kwa hiyo kumbe walikuwa wanamaanisha. Kwa hiyo alichokisema Chumvi amesema katika kipindi hicho nitakuwa nikifanya na Yusuf Mkule na Mwanaidi Suleiman ambao nilikuwa nikifanya nao kazi EFM. Pia nitakuwa na watangazaji wengine kama Edo Kumwembe pamoja na Ahmed Abdallah. Kwa hiyo ndio akawa amemmention hivyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mimi nikuletea. Kwa hiyo ule uvumi ambao ulikuwa ukisemekana katika mitandao kuhusiana na Maulid Baraka wa Kitenge ameondoka EFM na kuelekea Wasafi ni kweli kwa mujibu wa gazeti la Sport Extra. Lakini sasa hii taarifa ya Elizabeth Michael Lulu kwenda kuchukua nafasi ya Maulid itaweza kama kuleta mkanganyiko. Sina hakika kama nani wameweza kuna nini hivyo, ingawa kweli wameweza kuthibitisha kweli ndio amechukua nafasi, ila jana ni kweli ameonekana pale EFM. Kama umetazama pia kupitia Instagram, wamekuwa wakiposti vile baadhi ya vile vijivu clip ambavyo vimeonyesha akiwa pale, na hata leo pia ameonekana kusoma magazeti. Watu wanachukulia poa, watu wanasema kwamba oh, soma magazeti si amesoma tu. Lulu si ataenda atasoma. Asikwambie mtu hakuna kitu rahisi, unajua hakuna kitu rahisi. Usomaji wa magazeti una sheria zake, na huwezi tu katoka mtaani ukaenda kuwa msomaji wa magazeti wa radio. Ndio maana hawachukui mtu yoyote tu, wanachukua mtu ambaye amepikwa katika miiko na misingi ya habari, kwa sababu hata katika usomaji wa magazeti tunazuiwa kulichambua gazeti pia kisheria. Nikishika gazeti la Sport Extra natakiwa nipite na kichwa cha habari, sio nipite na habari kamili, ni kosa pia. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwa vinatokea mara kwa mara. Kwa hiyo kuna kitu kingine unakuta umeona, kwa hiyo watu wanajua tu kwamba Lulu ameenda kuchukua nafasi, lakini si kitu rahisi kama ambavyo watu wanadhani. Yaweza kuwa kuna sababu zingine ambazo labda kuna mtu mwingine anapikwa, kwa hiyo wameona hizi siku mbili wamweke pale Lulu au itakuwaje. Lakini tukienda mbele, tukirudi nyuma, Lulu ni media personality. Lulu ni mtu ambaye kwenye habari anaweza. Lulu amewahi kuwa mtangazaji, labda nikufahamishe kwamba ufahamu. Lulu ametangaza kipindi cha watoto cha Radio 1 kama umekuwa ukifuatilia, lakini pia alisomea uandishi wa habari, sema hakutaka kufanya kazi za uandishi wa habari. Sasa kama amerudi katika fani yake, basi sisi tunamtakia kila la heri, na itakuwa labda amerudi katika fani yake, ndio maana EFM wameamua kumweka pale. Sasa Lulu atakaa kwenye joto la asubuhi katika kunyambua na kunyumbulisha. Je, kwenye Sport Headquarter na eSport atakaa nani? Hilo ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza. Watu wanatega macho na masikio kusubiri ni nani ambaye ataenda kuwa mbadala wa Chumvi pale EFM. Lakini pia watu wengine wamekuwa wakimuhusisha Joflea kuondoka Clouds kuelekea Wasafi. Joflea ni mchambuzi wa habari za michezo pale katika kipindi cha Sports Extra cha Clouds FM. Kama umekuwa ukifuatilia, ni mchambuzi mzuri sana, ni mtu ambaye anafanya vizuri sana, pia amekuwa akihusishwa. Lakini nimeona hapa kupitia katika habari hiyo ya Sport Extra hawajaweza kuthibitisha kwamba na Joflea atakuwepo. Chumvi amemtaja Edo Kumwembe, Ahmed Abdallah, Mwanaidi Suleimani pamoja na Yusuf Mkule. Kwa hiyo hao ndo amewamesheni yeye, ila hiyo habari ya Joflea imekuwepo katika mabano na watu wamekuwa wakizungumza sana. Kwa hiyo tusubiri. Lakini pia kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz kuna picha fulani aliposti, alijiposti yeye mwenyewe afu akaandika Hivi Jumatatu ndo tarehe 21 eh? Akaa kama vile ameweza kuelezea vile. Watu wakajiuliza, watu wakana comment ndio, watu wakajiuliza kuna nini sasa. Na kwa mujibu wa Chumvi anasema tarehe 21 Jumatatu ndio rasmi ataanza kazi Wasafi FM. Kwa hiyo I mean ndio watakuwa wakitambulisha watangazaji wapya, ndio maana labda Diamond akaandika vile, lakini pia watakuwa labda ndio wakianza vipindi kama ambavyo amekuwa akifahamisha watu kwamba kuna vipindi vinakuja hivi karibuni tutaanza kuviona. Kwa hiyo wacha tuone kitakachotokea, lakini taarifa hii ambayo nimekuja kuthibitishia hapa, nimekuletea ni kwa mujibu wa gazeti la Sport Extra ambalo limetoka Alhamisi ya leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2019. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilikuwa nimekuletea. Wewe pia unaweza ukatoa komenti zako. Unaonaje hii taarifa ya Chumvi kuhama EFM kuhamia Wasafi FM? Kwa upande wako una kama ushauri, una chochote cha kusema, una chochote cha kumpongeza Diamond Platnumz, una chochote cha kusema popote, ni wewe tu unaweza ukadropisha komenti zako nasi tutapita nazo. Mimi naitwa Tuma The Golden Voice. Endelea kusubscribe, usikose kubonyeza alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tutakuwa tukija hapa kukufahamisha, kukuhabarisha na kukuburudisha kwa kiasi kikubwa. Nikutakie siku njema. Kwa heri.